Anayetoa talaka lazima awe ana akili timamu kabisa.
Kuna watu ambao wanatumia vileo ama vilevi, pengine mtu ana akili zake timamu, lakini baada ya kutumia kile kitu akili tayari Inaondoka, akatoa talaka.
inaondoka. Mashaallah. Talaka hii katika vitabu tunasema talaqu sakran, ni talaka ya mtu aliyelewa. Na talaka ya mtu aliyolewa, wanazuoni kwanza wamegawa makundi mawili.
Mawili.
Kundi la mwanzo amelewa bila ya kukusudia. Kundi la pili amelewa kwa kukusudia.
Kukusudia.
Huyu amelewa bila ya kukusudia, mtu huyu qaulul jamhur anasema talaka yake haisihi. Kwa hiyo yeye hata akisema ameacha, tunasema hamna Talaka.
Hamna talaka.
Ambaye amekusudia, wanazuoni vile vile wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo waliona kwamba hii ni talaka na wapo waliona kwamba hii sio Talaka.
Sio talaka.
Na kila mmoja ana dalili zake.
Ndio.
Lakini qaulul jamhur, kabla hatujataja hizi kauli zao na dalili zao, qaulul jamhur, wanazuoni wanakubaliana kwamba alielewa akatoa talaka, talaka yake inasihi.
Sio.
Hiyo ndo qaulu aljamhur. Lakini katika dalili, hawa ambao wanasema mtu akilewa akitoa talaka inasihi, dalili yao wanachukua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatukataza jambo la ulevi. Sasa kama ametukataza, vipi wewe ukaingie katika ulevi?
Ulevi.
Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini musikaribie swala hali ya kuwa mumelewa. Sasa wewe umeenda kulewa makusudi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatwambia innamal khamru wal maisir, hakika ya pombe, kamari na mengineyo yote ni uchafu, jitengeni nayo. Kwa hiyo kama wewe umeenda kulewa kwa makusudi na Allah ameshakukalifisha, amekwambia hili jambo silo, basi mazali umelewa leo, ukija kutoa talaka, talaka yako tutakwambia vipi? Inasihi. Kweli inawezekana huna akili, umelewa, lakini talaka yako vipi? Itasihi.
Ulijua kwa unaenda kulewa.
Ehe, ulijua na hili jambo limekatazwa. Na vile vile tunajua kwamba ulevi ndio mama maasi yote. Ndio maana mtu anatakiwa akae mbali na ulevi, sababu hii ndio mama wa maasi yote. Kwa hiyo tunasema kwamba dalili yao ya mwanzo wanasema kwamba huyu talaka yake itasihi kwa sababu ameenda kufanya jambo ambalo amekatazwa. Lakini vile vile wakatumia dalili ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kullu talaqin jaizin, kullu talaqi jaiz, talaka zote zitajuzu, illa talaqul ma'tuhi, isipokuwa talaka ya mtu ma'tuh. Ma'tuhi tushasema yule ambaye akili zake zinakuja na zinaondoka. Kwa hiyo mtume ameshasema talaka zote zitasihi isipokuwa talaka ya mtu huyu. Kwa maneno haya ya mtume, wewe hata kama umelewa talaka yako vipi itasihi, Kwa sababu mtume amesema alokuwa haisihi ni matu we asakran.
Itasihi.
Kwa hiyo wanazuoni qaulul jamhur wakaichukua dalili hii wakasema kwamba wewe ukimwacha mkeo hali ya kuwa ni mlevi, umelewa, talaka yako itasihi. Hiyo ni dalili yao ya pili, na zipo dalili nyingine nyingi. Tuliposema alielewa talaka yake inasihi, tulitumia dalili ya aya ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusilewe hali ya kuwa labda tunasimama katika swala hali ya kuwa tumelewa.
Tumelewa.
Lakini na hawa ambao wanasema talaka yao haisihi wametumia dalili hii hii.
Haisihi.
Maanake wao wanasema vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, la taqrabu salata, musikaribie swala, wa antum sukara, hali ya kuwa nyinyi mmelewa, hatta taalamu ma taqulun, mpaka mutambue yale mnayo yazungumza. Dalili hii ndio wametumia wao. Sasa angalia na wao wanavyokwambia. Mwenyezi Mungu ametuambia tusikaribie swala tukiwa tumelewa mpaka mutambue ambayo munayazungumza yale hata taalamu ma taqulun, mnayoyafanya mnayoyazungumza. Sasa kama Mwenyezi Mungu amesema musikaribie swala mpaka muyatambue munayoyazungumza, maana yake nini?
Mkiwa hamuyatambui mnazungumza, sala yenu haitosihi, Kwa sababu mimi nimelewa, naenda kusali, yale ninayoyazungumza siyatambui.
Haisihi.
Sasa sala yangu itasihi vipi?
Haisihi.
Haitosihi.
Mhm.
Hiyo ndo mafuhumu ya hii aya.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, na mimi nilielewa maneno yangu vile vile hayafahamiki.
Hayafahamiki. Kwa talaka haisihi.
Hapa na talaka, unaona eh? Kwa hiyo dalili ile ile wao wakaichukua wakasema kwamba talaka yako haitosihi.
Haitosihi.
Dalili hii waliichukua ambayo wanasihi, na dalili hii hii wanaichukua ambayo haisihi.
Aya moja imetumika Kwenye dalili zote mbili.
Moja.
Wanaoamini upande huu wametumia aya hiyo hiyo na wanaoamini upande huu wametumia aya hiyo. Mtazamaji wa Riyadh TV, huu ndo umuhimu wa kuhudhuria kwenye vikao vya familia, lakini pia ndo umuhimu wa kutafuta ilmu. Tuendelee kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu, tutaepukana na ikhtilafu zote ambazo zinajitokeza. Utakapokuwa na elimu yako, utakuwa unajua ufuate upande upi na upande upi ni sahihi, inshallah.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, huyo ni Alhabib Ustaz Habibu akituelimisha juu ya masuala mazima ya talaka, tukiwa katika kikao cha familia. Langu jina naitwa Ahmad Bakari. Ni kukumbushe tu kwamba wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Riyadh TV, unayo fursa ya kudhamini vipindi hivi ambavyo vinaendelea kupitia namba ya simu ya 0772 45 45 20. Lakini kama bado hujaenda kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, kule YouTube tunatumia Riyadh TV Online ZNZ, lakini Instagram pia tunatumia Riyadh TV, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Kama huja like, huja comment, huja subscribe katika YouTube channel yetu, kafanye hivyo ili iwe wa mwanzo kupata notification pindi ambapo tunapotuma video zetu.